Hola.
Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka katika vyanzo vyetu vya kuaminika ni kwamba Aziz Ki amekutwa na maambukizi ya corona ama COVID-19. Nyota wa Burkina Faso Mali ya Yanga Stephen Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Burkina Faso waliokutwa na maambukizi ya corona baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Komoro uliopigwa Septemba 27 mwaka huu nchini Morocco. Nyota huyo anatarajiwa kuripoti kambini Jumatatu ya wiki inayokuja kujiunga na klabu yake ya Dar es Salaam Afrika tayari kwa mchezo wa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hivyo Aziz Ki ataukosa mchezo wa Yanga ambao unachezwa kesho, ataukosa mchezo huo, lakini mchezo utakaokuja dhidi ya Al Hilal Omdurman ambapo atakuwa nyumbani, bado hakuna uhakika kama ataweza kucheza mchezo huo. Lakini mchezo Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ambao utachezwa dimba la Benjamin Mkapa, kuna hatihati mchezaji huyo hawezi kucheza kwa sababu ndio siku ambayo yeye ataingia rasmi nchini. Kwa hivyo atakuwa ni ngumu, atakuwa bado hajaweza kufanya mazoezi na wenzake, kwa hivyo itakuwa ni ngumu kuweza kucheza mchezo huo. Lakini mchezo utakao kuja dhidi ya Al Hilal Omdurman pale dimba la Benjamin Mkapa katika klabu bingwa ambapo atacheza na mechi hiyo. Kwa hivyo majira saa 10 Aziz Ki naye hatujajua kwamba ataweza kucheza mchezo huo kwa sababu alikutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini sasa kwa kutokana na hilo pia kwa sababu ilikuwa tarehe 27 ndipo aliweza kukutwa na virusi hivyo. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa akakaa karantini, tujajua mpaka sasa taratibu zetu ziko vipi. Lakini bila shaka tutapata taarifa rasmi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Lakini bila shaka nafikiri ataweza kucheza mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ama na ukiona hatocheza basi sababu kubwa itakuwa ni hiyo ya virusi vya corona, ambapo ni janga ambalo linasumbua kidogo dunia. Lakini kwa sasa taarifa tulizonazo ni kwamba bwana Aziz Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Afrika, ana corona, yani amekutwa na virusi vya corona, ambapo pengine ataweka karantini, lakini atarejea rasmi nchini Jumatatu ya tarehe 3 mwezi huu wa 10 kujiunga na wenzake. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada, tusubiri kuona, lakini pia tutakuletea taarifa hiyo rasmi kwenye tarehe 7 kuhusiana kama atacheza mchezo huo ama hatocheza dhidi ya Sudani Al Hilal Omdurman. Kwa sasa bye bye, tukutane katika taarifa zingine na usisahau kusubscribe channel yetu ya Real Media. Bye bye.